Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo, subscribe sasa channel yetu ya Smile Media.
Tarafa wa tarafa ya Sanjo. Nieleze tu kwa kifupi kwamba mimi nilipata malalamiko ya wananchi kama alivyotanguliza mtendaji wa kijiji, lakini sasa sikuwa na uhakika kwamba eneo ni la nani. Kwa hivyo nilichukua hatua ya kumwandikia mtendaji wa kijiji barua nikimtaka kwamba aitishe kikao cha halmashauri ya kijiji, wajadili, watoe ukweli na uhalali wa ni nani anayemiliki eneo lile. Baadaye mtendaji wa kijiji aliitisha kikao na walijadiliana na waliwaambia kanisa kwamba wamewapa muda waendeleze hilo eneo, wamewapa muda wa miezi 6. Basi baada ya kufanya kikao hicho, mimi nilimwambia mtendaji anipe muhtasari wa kikao hicho.
Mimi niseme mwenyekiti, hapa ni busara ya kuu, lakini ukisema tushindane au kanisa waseme ubora wa lile eneo imeonekana sasa kwamba kwa kuwa tunakwenda kuwa mji au manispaa, utamu, yani tunda limeiva, ndio sasa kijiji kinaona hakina mahali pa kuweka, mji umeendelea. Sawa, lilikuwa eneo la wazi, lakini ukisema hati kijiji, kwani huwa wana hati? Si wana, ni maeneo yao tu ya serikali.
Mheshimiwa Diwani na kamati yako ya maendeleo ya kata ya Kisesa, Katibu Mkuu wa AICT Tanzania na timu yako, wanahabari na viongozi wengine ambao mpo kwenye hili eneo ambalo eneo hili limekuwa likizungumzwa kwamba ni la serikali ya kijiji cha Wita, na mazungumzo ya hapa yameanza miaka lela ulela, na leo hii wanasema ni eneo lao, na ukiangalia iko miti ambayo ilipandwa na kanisa inaonekana hapa mbele yangu, lakini kuna kisima pale kiliwekwa na serikali na kanisa kwenye eneo hili ambalo linadaiwa kuwa ni la serikali ya kijiji, yaani kwa maana nyingine ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi sio muumini wa maneno, ningependa kuona mgogoro huu unaisha leo, na kwa mamlaka ambayo nimepewa, na namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ameelekeza tuishi na shida za watu, tuende tukaone, tusikae ofisini. Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango alitoa maelekezo tuende kwenye matukio, tuishi na watu, tuone uhalisia wa jambo, tufanye mikutano kwenye haya maeneo, tutatue shida za watu, lakini tuwe familia kwa wote, ili tuweze kuleta ustawi wa wananchi wetu, lakini na miradi ya maendeleo ambayo iko kwenye maeneo. Leo tuko kwenye hili eneo, limekuwa ni historia ya miaka nenda rudi. Akija mkuu wa wilaya wanasema alizungumza lakini hamalizi. Mkurugenzi anapewa maelekezo, AICT wametoa maelekezo kuomba wapimiwe. Serikali ya kijiji yenyewe imetoa maelekezo kwamba kama wameshindwa kuendeleza kwa muda mrefu ili waweze kurudisha kwenye serikali ya kijiji. Natamka wazi leo, kuanzia sasa eneo hili libaki mikononi mwa kanisa, waliendeleze na waone namna ambavyo inaweza ikafaa kwa manufaa ya wananchi wa Watanzania. Kama wanajenga chuo wajenge, wananchi wasome. Kama kuna shida kwenye serikali ya kijiji iende mahakamani. Nimemaliza.
Naitwa Mchungaji Josephales Mtebe, ni katibu mkuu kiongozi wa Africa Inland Church Tanzania, ambaye kwa kweli ni mtendaji na mwajibikaji mkuu wa kanisa. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya leo na kwa maamuzi makubwa na magumu ambayo Mheshimiwa DC wetu wa wilaya ya Magu kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na serikali yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameyafanya kuhitimisha mgogoro huu ambao kwetu sisi hatukuona kuwa ni mgogoro, isipokuwa tuliona kwa sehemu fulani kama uonevu, lakini kwa sababu sisi ni kanisa Na hatuwezi kugombana na jamii, tunatafuta amani katika jamii. Tulilazimika kuwa wasikivu na kufuata maelekezo ambayo kila mara tulielekezwa na ofisi yetu ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Sasa eneo hili tuna malengo makubwa sana nalo. Tumeanza tayari ujenzi wa chuo chetu cha sayansi za afya Kolandoto tawi la Mwanza. Tuna ukarabati mkubwa. Chuo hiki pengine kitaanza kuchukua wanafunzi mwezi huu wa Septemba au Oktoba. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa maamuzi haya, lakini sana ambacho bado tunaomba kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ofisi zetu ya mkuu wa wilaya ya Magu, lakini ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Magu, kwamba lile ombi letu la muda mrefu sasa lirejelelewe tena ili tuweze kupimiwa eneo letu na tuweze kupata hati. Wakati tunafanya maendelezo, basi tufanye maendelezo yakiwa katika utaratibu wa kisheria.
Irene yuko bado yuko mzee Manoga, wote wanathibitisha kwamba hawakuwahi kugawa.
Haya, sisi kazi yetu hatumuhukumu mtu.
Na nyinyi
Sisi kazi yetu ni kueleza, kuchukua yale yaliyoelezwa, basi wasomaji na wasikilizaji ndio wataamua haki iko wapi.
ni kueleza tutasonga mbele, sisi tutasonga mbele kwa sababu yeye mkuu wa wilaya sio kwamba ndio mwisho.
Twende.
Eh? Oh, mimi nimeandika la katibu tu na.